Msongo wa mawazo ni kati ya magonjwa yanayowaathiri watumiaji wa dawa za kulevya, huku vituo vya kurekebisha tabia vikisalia kuwa nguzo muhimu katika jamii.
Kutoka kushine.
Mumbi alisema alikuja kufahamu ukubwa wa tatizo hilo alipoongoza shule ya eneo hilo kwa miaka kadhaa na kugundua jinsi baadhi ya wazazi walivyokata tamaa katika kukabiliana na baadhi ya matatizo ya kijamii yanayowaathiri watoto wao.
My own administration, I thought there was a gap, and a gap that I needed to step into in our society, where really drugs had become a social menace. A lot of our children would get affected, a lot of our parents would get affected, and the society required.
Tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo nyumbani kwake mwaka wa 2019, wamefanikiwa kurejesha afya za waathiriwa kadhaa wanaojihusisha na ulevi, dawa za kulevya na hata ukatili majumbani.
We make them go through a special program, which is the NACADA program. We make them go through physical therapy. Most of them are people who have not even worked.
Kwa mjibu wake Mumbi, rufaa kwa hospitali kubwa za jiji au vituo katika siku za nyuma imekuwa haiwafikii waathiriwa wengi, hivyo hoja nzito ya kupendelea kuanzisha vituo vidogo vya ukarabati wa vijiji au jamii. Alisema Wakenya wanapaswa kuelewa kuwa uraibu wa dawa za kulevya ni kama maradhi mengine yoyote, kwa hivyo waathiriwa hawapaswi kubaguliwa.
We are a special home because we make them go through a special program, which is the NACADA program.
Mwangi Kariuki ni mmoja wa manusura ambaye aliletwa katika taasisi hiyo baada ya kushindwa kujikita shuleni. Mwangi aliacha shule akiwa kidato cha pili baada ya kujihusisha na utumiaji wa vileo.
Maisha yangu irudi nyuma juu nafaa kuwa shule saa hii nikipursue a course, lakini wakati nilitoka ilikuwa tu tunatumia madawa na umang'aa mingi, hadi mzazi akikwambia kitu usikii chocho hivyo ati bangi kuna positivity ati nini, lakini for now after the program nimekuwa hapa, naweza advise tu waache hizo madawa na mtu aendelee na life yake, juu hizo zitakuletea tu regrets baadaye, hakuna kitu ingine.
Nikaanza kutumia pombe na ikawa nimekuwa addicted, though sikuwa nimekubali niko addicted na pombe. Venye nilifika hapa ndo niliweza kujua kwamba ni kweli nilikuwa addicted.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.